Una invite them for a sleepover, kisha unampatia shots 3 za tequila, alafu unampatia a very weak shot ya kuni. Unampiga shot moja ya kuni ambayo iko very very weak. Unamwachilia saa 6 usiku, saa 9 asubuhi. Kisha unamuitia Uber masaa 6 usiku, saa 9 asubuhi, ile wakati nyege iko juu, na umempiga shot moja ya kuni, umempiga shots 3 za tequila. Bro, hujaridhisha huyo dem and una expect hiyo time akuwa anaenda home. Really? Unapata dem ameketi nyuma yangu, mimi nashtukia tu nimeanza kuguswa masikio, naguswa shingo, kidogo kidogo mkono imeteremka kwa two nipples hapo. Ananiambia vile ananifeel, kama ni wewe utadu. Nacheki dem amekaa kwa co-driver seat. Kidogo kidogo ndio huyo unashtukia kuni imeguswa, imeshikwa. As a human being ni saa 9, mwanaume kamili lazima kuni isimame. Saa 9, saa 10, saa 6 usiku amegusa kuni imesimama. Nitaweka gari kando, tuwe na maelewano na nipige kitu mpaka itoe moshi. Hivi ndio vile ninasema bro, usijaribu kuachilia mtu ambaye unaita your woman, demu yako, somebody you spend on, somebody you invest in your feelings, your girlfriend. Unamwachilia saa 9, unamwachilia saa 7, unamwachilia saa 6 ati aende home, na umempiga shots 3 za tequila, umempiga shot moja hafifu ya kuni, alafu hiyo ingine imekataa kusimama. Bro, ni kubaya huku nje. Huyo dema ametoka hapo na nyege, na mtu yeyote atakutana naye mbele atamudinya. Hakuna kitu mbaya kama mwanamke ambaye ako na nyege na amedinywa shoti hafifu, ako na tequila kwa mwili na mchemsha, alafu umemwacha hanging. Yeyote chochote kile kitapita na yeye atafunguka akili baadaye, baada ya yeye kufika kileleni. Sijui kama unanipata. Unless that woman is a business woman. Yani you are business partners. Yani unamdinya alafu unamlipa, unamwachilia anaishia. Lakini kama ni mwanamke ambaye una consider as your girlfriend, as your woman, bro, the biggest mistake you will ever do is to release that woman in the middle of the night at 3 a.m. in the morning and then expect her to go straight at home. It's either the driver will knock her or she will call another man to help you make her reach to cloud 9.
Uamuzi ni wako bro. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi, kwani iko nini?